Ushujaa wako mama mwanamke, umesimama na Mungu kakujalia, umepita uraisi na hivi sasa hivi unaendeleza baina ya urais wako pamoja na naibu wa nini spika pamoja na spika. Mheshimiwa Spika, nimshukuru baba yangu Selemani Jafo kwa jitihada zao wanazozichukua pamoja na naibu wake. Hawa wanafanya kazi kubwa sana, si kwa kusema tu, lakini pia kwa kuwashuhudia. Hawa ukiingia kwenye boti mara unakuta na wao hao washafika Zanzibar kwenda kushughulikia masuala ya muungano. Kwa kweli hawa watu wapongezwe sana, na wanafanya kazi sana, na wanastahili kupewa maua yao. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Rais wangu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi na yeye kubwa sana, na jitihada kaichukua kubwa sana kuhusu muungano. Hili halipingiki. Kwa kweli huko nyuma tulikuwa vibaya, lakini kwa sasa hivi tumshukuru rais wetu, kafanya kazi kubwa mpaka hivi sasa hivi muungano umesimama kisawa sawa na wala hauna matatizo. Na kuanzia hapa nilivyosimama leo, imebakia kama masaa 3 au 4. Tunaingia kesho, kesho kutwa tunaasisi muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka 60 ya muungano. Mheshimiwa Spika, tushukuru hapa tulipo hivi sasa hivi, bunge hili tukufu, tumo sote humu, huu ndio muungano. Ukisikia muungano ndio huu. Wazanzibar wapo, Wabara wapo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tumeoana. Mi hapa nilosimama hapa, kabila langu mimi ni Mzaramu, lakini babu yangu aliondoka Bagamoyo akenda Kizimkazi kuvua, akamuona bibi yangu na akaoa na akazaliwa baba yangu anaitwa Dau Haji. Mheshimiwa Spika, kama si muungano kitu gani hicho? Na kama si muungano mimi singefikia hapa. Hivi sasa nimefurahi sana sana sana. Changamoto zilizobakia katika muungano sio kubwa sana, na hizi nahakikisha kwa rais wangu alivyo mahiri, alivyo shupavu, atazimaliza moja baada ya moja, na tuendelee na muungano wetu, na huu wala hauwezekani. Na wale wanaobeza muungano, basi hawa tuseme hawaoni, hawana macho, na hawa tunasema mbilikimo. Hawa wanaobeza muungano hawa wanaitwa mbilikimo. Mheshimiwa Spika, mpaka hivi sasa hivi Mheshimiwa Spika, nakwambia kuna nyimbo hizi zimeimbwa, lakini nikisema naimba hapa itakuwa ninapinga katika bunge lako hili tukufu. Lakini zipo nyimbo zimeimbwa za muungano na watu wanafurahia mpaka sasa hivi, hazina matatizo. Mheshimiwa Spika, unaambiwa nyimbo zinasema utu, utu, utu ni utu. Mheshimiwa Spika, utu wa muungano lazima twende nao, wala usiwe na matatizo jamani. Muungano wetu mzuri, hauna matatizo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea kuhusu swala la mazingira, ni kweli mazingira kutokana na tabia ya nchi, bahari zikijaa kule kwetu mpaka makaburi yalikuwa yanafukuliwa, lakini kutokana na muungano walichukua juhudi ya mawaziri wetu na naibu wake, walikwenda wakatia ukuta. Mie ninauona mpaka sasa hivi Uroa kuna ukuta, hakuna kaburi inofukuka. Tanzania kaskazini kuna mikuta, hakuna kitu kinachoporomoka. Kwa hiyo jitihada hii yote ya muungano, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hivi sasa hivi mazingira, hata bahari kama itajaa basi haiwezi kutipuka ikenda kule kuna yale makaburi. Mheshimiwa Spika, mimi ninosema hayo ninasema ukweli, na ukweli daima mtu hapingiki, na unasema msema kweli daima ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo mimi ni mpenzi wa Mungu, ndio maana nimesimama hapa nasema ule ukweli jinsi ulivyo. Mheshimiwa Spika, kutokana na miradi mbalimbali iliyoasisiwa na muungano huu, kuna kitu kinaitwa TASAF. Kitu hichi kimeunganishwa mpaka Zanzibar. Watu ukiwakuta Zanzibar, kina mama wanang'ara kwa TASAF. Kila mmoja ana kikuku mguuni kakitia.
Kila mmoja ana mabangili mikononi, na walikuwa hali yao si wa mbele wala si wa nyuma. Kutokana na nini? TASAF. Mwenye nyumba sasa hivi kaimiliki nyumba yake anajenga, mwenye kuwa na mifugo yake anafuga kwa TASAF. Mpaka hao wanaume wanakuwa wa maji kutokana na wale wanawake jinsi walivyopendeza kutokana na TASAF. TASAF ni chombo kilichoundwa na wala hichi hakiwezi kupingika na kisiondoke, kiwepo milele milele, ili kikwamue wananchi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea, changamoto ambayo mimi sasa hivi niliyoiona, kwa hivi sasa hivi kwenye muungano, Mheshimiwa Sada nampongeza sana, alizungumza hapa. Changamoto hii kweli ilikuwepo, ndizi zilikuwa hazitoki hapa bara kuja Zanzibar. Mimi nilikuwa nafanya kazi kilimo sokoni, mimi ndio wa mwanzo nilikuwa nikikamata ndizi. Lakini hivi sasa hivi tunashukuru mwezi huu wa Ramadhani tumeanza kutumia ndizi za bara. Kulikuwa hakuna njaa, watu wote wamefaidika na vyakula vya ndizi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, ilobakia hivi sasa hivi mtuondolee hii changamoto ya kuondosha mizigo mtu alionao kufika pale bandarini, tukenda nao Zanzibar. Kipolo kile cha mchele hapa tunachokipata, tukenda nacho pale tunaambiwa tuzitoe pesa kila kipolo kile shilingi 5,000 au 10,000. Kweli hiyo inaelekea na huu muungano wetu? Kwa hiyo hili nalo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, mkakae na wenzenu pale, mzungumze nao. Mizigo watu wanapokwenda bara kununua, wakipita pale waachiwe, maskini ya Mungu. Wanafanya miradi ya kwenda nayo kule nyumbani, vijitambaa vyao wamefunga kwenye mifuko, leo wanafika pale vinapekuliwa, wakesha wanaambiwa watoe chochote. Kweli hii imeelekea muungano? Hili kero hili mimi nimeliona. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri na naibu wako hili suala mwende mkaliondoshe pale bandarini. Lakini ukija ukizingatia katika msongo ule pale wa bandari pamoja na abiria, msongo wa abiria na bandari ule ni mkubwa sana. Ukenda asubuhi pana zogo, ukiingia jioni pana zogo, kwenye maboti zogo tafrani moja kwa moja. Lile boti halijasimama, watu washasimama. Na kulikuwa kuna mtindo, Mheshimiwa Spika, boti likisimama linatangaziwa, hamna ruhusa ya kushuka mpaka boti lisimame. Leo lile halitangaziwi, ile hatari itakuja kutukutasie watu wa serikali. Likenda likikataa boti pale moja kwa moja kuingia katika gati, watu wakenda wakaumia, wakifa, tutaonekana sie serikali. Nalo hili suala na kuombeni mrejee tena katika maboti yetu wanaotuchukua, iende pale mkazungumze nao ili hili suala lirejee tena, tushuke pale kwa utaratibu ambao umekuwa mzuri kuliko kusongamana kama vile. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika.